Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtukuza na akamtuma kwa ajili ya walimwengu wote. Na leo tumerudi katika kiwanja. Lengo na makusudio yetu kila wakati tukifika katika hichi kiwanja ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa hawa Wakristo ambao na baadhi ya wengine pia ambao hawana dini, angalau wapate ukweli mahali ulipo na waweze kufuata ukweli. Mimi kawaida wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Samuel Wambua.
Samuel Wambua. Asante sana Samuel. Samuel Wambua, Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Tuongeze sauti kidogo ndio nikupate. Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali ya kwanza yenye nataka kuuliza leo, kuna mahali niliambiwa Herode alikufa ndio Yesu atoke Egypt. Si ni ukweli? Mahali Yesu alikuwa amefichwa. Kwa hivyo akasema Herode kama alikufa, John the Baptist angebatiza Yesu. Si ni ukweli? Sasa nataka nijue Herode alikuwa mtu ama ilikuwa title?
Herode kama ilikuwa mtu ama title. Sasa kitabu gani inasema Herode ilikuwa title?
Sio ni swali nauliza juu.
Because tunaona binti Herodia. Sasa itakuwaje binti wa title? Unaona?
Sasa
Sasa hii kusema Herode ni title ni uchakachuaji. Herode alikuwa ni mtu ambao ndio unasikia binti Herodia ndio akamfurahisha Herode. Herode akaitisha kichwa cha Yohana kiletwe kikiwa kwa bakuri.
Jina lake original ni Herodius.
Herodus nasikia.
Ndio jina lake kwenye Kiaramu.
au
Sasa je, una udhibitisho ya kusema huyu Herode ilikuwa ni title ama nini? Ungetuletea ingekuwa ni wepesi.
mimi niko na uthibitisho kwa sababu angekuwa ni yeye alitaka kuua Yesu wakati Yesu alirudi akiua nani, si angeua Yesu pia?
O, sasa unataka kutuambia ni mwingine ambaye alishika Yohana ama namna gani?
Hata uongozi.
Ama Yohana alikatwa kichwa Yesu akiwa sehemu gani?
Yohana alikatwa kichwa Yesu akiwa mzima. Anaenda kuanza,
Akiwa wapi? Akiwa area gani?
alikuwa Nazareti anaenda kuanza kuhubiri.
Kuna hiyo udhibitisho iko? Wakati Yohana anakatwa kichwa Yesu yuko pale anahubiri, iko ama ni fikra?
Yesu alikuwa anaanza. Yesu alikuwa anataka kuanza kuhubiri injili.
Asante. Sasa swali yako haswa ni gani? Maanake sijaipata vizuri. Unataka kumaanisha Yesu kabatizwa na Yohana au unataka kumaanisha namna?
Yesu alibatizwa na Yohana na nyinyi mnakataanga.
Asi tunakataa kwa sababu Yohana Marko 1:4. Marko 1:4. Si ungekuja tu direct kwa pointi. Kama Yesu akabatizwa na Yohana, maanake unamwekea Yesu alikuwa na dhambi. Maanake Yohana hakubatiza mtu ambaye hana dhambi, alikuwa anabatiza watu waondoleo la dhambi. 1:4 Marko. Tumpeleke pole pole, maanake mnakimbizana na hii ubatizo, wakati ubatizo ilikuwa tena ni zoezi ya watu walikuwa wanaitwa nani?
1:4 Marko kwenye. Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Yohana alikuwa anabatiza watu, anaondolea nini?
Dhambi.
So kama Yesu alienda kubatizwa, maanake Yesu aliondolewa nini?
Dhambi.
Dhambi. Sasa Yesu alikuwa na dhambi. Tunaambiwa hakuna mtu anenaye kwa roho ya Kristo akasema Yesu ana dhambi.
Yesu anaweza kuwa alikuwa na dhambi. Unajua kwa nini nasema hivyo?
Oh, so Yesu katika nyinyi wa Kristo alikuwa na dhambi.
Unajua kwa nini nasema hivyo?
Aha.
Yeye mwenyewe wakati aliitwa mwalimu mwema alisema aje, hakuna aliye mwema isipokuwa baba yangu.
Hakusema isipokuwa baba yangu. Alisema hakuna aliyemwema isipokuwa Mungu. Na hiyo ni ukweli, hakuna aliyemwema isipokuwa Mungu. Manabii wao ni viumbe, ni viumbe ambao Mungu amewaumba. Na wanapata vizuri. So aliyemwema ni Mungu, na ndio unaona sisi tunashangaa hata wakati mnasema Baba Mtakatifu, ati huyu amefariki, mnamuita Baba Mtakatifu. Makosa makubwa. Ule si mtakatifu, aliye mtakatifu Mungu peke yake. Sasa usibadilishe mada. Tulikuwa kwa ubatizo. Mimi naona mchungaji naye anakubipu bipu, sija anakubip
Mchungaji anakusumbua sumbua sasa hivi, kwani hakukupa maandiko ya kutosha?
Aache kukusumbua.
Hiyo ni swali nauliza bwana, si mchungaji.
So ubatizo kitu ya kwanza ni kitu cha uchakachuaji. Ndio unaona tunasema Nabii Isa ibn Maryam hakubatizwa. Kwa sababu lao angebatizwa kungekuwa na proof ya kutosha kuwa akabatizwa. Na maanake ubatizo ni wanasema ni ondoleo la dhambi. Na huyu mchungaji umesikiza?
Mchungaji asikusumbue sana.
So ubatizo haiko kwa sababu haiko hata katika amri za Mungu. Ni jambo ambalo ni uchakachuaji, ililetwa nyuma ikawa ni uchakachuaji. Alafu ilikuwa inafanyika na wapagani. Nivutie implemento hapo. Ilikuwa inafanyika na wapagani hiyo ubatizo. Ndio unaona Yesu angeshiriki kwa sababu ni mambo ya wapagani walikuwa wanafanya.
Na mbona Yesu yeye anasema yeye mwenyewe ako na dhambi?
So ni uchakachuaji iko.
Si alikataa akiitwa mwalimu mwema.
Kama akona, sijakataa kama Yesu ako na dhambi, mi sina nini ya kuzungumzia dhambi za Yesu hapa.
Kwa hivyo ndio maana alibatizwa.
Kama alibatizwa hatakuwa katika dini za kipagani, maanake wapagani ndio walikuwa na hii desturi ya kubatiza. 3:6 kitabu cha Mathayo Imprimatur, fafanuzi yake inasemaje? 3:6, muonyeshe.
Ibada ya kutosa mwili majini
Angalia hapa vizuri na macho yako. Ibada ya kutosa mwili majini,
ni mfano wa utakaso au wa kujitengeneza upya.
kwanza wanasema ni mfano wa utakaso au kujitengeneza upya. Malizia.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo
ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
ilikuwa inafanyika katika dini za kipagani, na ndio unaona ubatizo tunauondoa. Hakuna nabii aliyebatizwa, hakuna nabii wa Mwenyezi Mungu aliyebatizwa, kwa sababu ni ibada inaambatana na ibada za kipagani, eh?
Lakini si walimwagiliwa mafuta? Si manabii wote walimwagiliwa mafuta isipokuwa Muhammad.
Sasa kumwagiliwa mafuta maana yake ni kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa Muhammad. Wapi imeandikwa Muhammad kumwagiliwa mafuta? Kumwagiliwa mafuta namna gani yani?
Nataka unasoma soma nini? Uone na manabii wote walimwagiliwa mafuta.
Aina gani mafuta aina gani?
Mafuta aina gani? Mafuta ya taa, mafuta ya diesel, mafuta ya bidiko, mafuta ya Elianto.
Hapana. Ya upako ili waanze.
Wapi walimwagiliwa? Hebu tupatie mahali kitendo kimefanyika akamwagiliwa.
Manabii walimwagiliwa mafuta Samueli.
Sehemu gani? Najua ni vizuri utupe na ushahidi polepole.
Samueli hakumwagiliwa mafuta.
Si unaenda na polepole. Samueli wachana, Samueli alikuwa ni kiongozi. Si wewe umesema manabii wote. Kwa mfano ungenipatia Ibrahimu, Musa, Yesu, wapi walimwagiliwa mafuta wakaenda akamwagiliwa mafuta hivi tukaona. Hivi vitu vingine mmeleta ni uchakachuaji mwingi sana mmeweka. Manabii wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Nimeelewa leo.
Tatizo yako kubwa ya kuwa Muislamu nini? Huwa nashangaa. Manake nimejaribu kukufikiria we kijana, huwa unakuja unauliza maswali mashallah, lakini sijaijua tatizo yako kubwa ya kukosa kusilimu nini?
Tatizo langu kubwa ni mimi naona Yesu ananiambia mimi ndimi njia ya ukweli na uzima. Sasa si yeye iko hapa, nimfungua Mathayo nikuonyesha anasema mimi ndimi njia.
Haina shida. Yesu anakuambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima kabisa.
Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kupita kwa mwa.
Na Yesu alikuwa Muislamu. Sasa ndio nashangaa mbona wewe inakosekana.
Alikuwa Muislamu aje?
Si nimekuonyesha mara nyingi, nimekuonyesha
Mbona hakufundisha Korani?
Kwani mnakwamaga wapi?
Yesu alikuwa Muislamu. Huo unakwama wapi? Yesu alikuwa akienda msikitini, Yesu akiabudu anapeleka uso wake chini, Yesu anaambia watu wasilimu.
Alikuwa ni Muislamu huyo.
Yesu anaambia watu wasilimu. Sasa wewe unakosea wapi?
Alihubiri wapi akaambia watu wasilimu?
Ndio hii 12:25 kitabu cha Yohana. Chukua ile 12:24, 25 Yohana. Ai, mimi huwa nashangaa mahali ambapo mnakwama ni wapi?
12.
12:25 Yohana.
12:25.
Aipendaye?
Yeye ipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
naye ichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Yesu anasema aipendaye nafsi yake ataiangamiza, lakini aichukuaye nafsi yake ataisalimi.
Ataisalimisha.
Sasa silimu. Kuisalimisha ndio kusilimu, unajisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu ndio unakuwa Muislamu.
Kusalimisha si kuokoa, si kuokoa nafsi.
Unajisalimisha Kuokoa nafsi. Ukisilimu ndio umeokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Lakini Yesu amesema unaisalimisha roho yako, maanake una submit to the will of your creator, na ndio Uislamu. Yaani unakubaliana na sheria za Mwenyezi Mungu.
Nimeelewa. Acha kwanza niende nifikirie kidogo.
Sasa bimaana wewe ukiona ukweli unasema uende ufikirie.
Si mtu kwanza unafuatilia venye nakufuatanga kila siku. Si anakuja na kufuata kwanza.
Ni kweli unafanya vizuri, lakini ujue time inaisha, haujui unaishi miaka ngapi, ama wewe umeweka ratiba na Mungu utaishi miaka ngapi.
Hakuna mtu anajua siku ya mauti. Hakuna mtu anajua siku ya mauti yake.
Sasa na ni vizuri wakati umeona jambo la kheri uokoe nafsi yako mapema, kwa sababu kesho hata hujui kama tutafika. Unaona eh? So sisi wanadamu ambao tunaishi duniani, tena wanadamu ndio kiumbe 76:1 Qur'an. Hebu sikiza nikufunze kitu moja kuhusiana na huyu mwanadamu. Unajua angalia hapa kidogo.
Suratu Dahri.
Mwanadamu sisi ndio viumbe wa mwisho kuumbwa duniani, na sisi ndio tuko na kiburi mno. Watu wanalete kiburi katika ardhi ya Allah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu katika dahari, hakuwa kitu kinachotajwa. Binadamu ndiye kiumbe cha mwisho kuletwa duniani.
Unasikia, binadamu ndio kiumbe cha mwisho kuletwa duniani. Na binadamu alipoletwa duniani, binadamu akawa wengi wao wamekuwa na kitu inaitwa kibri. Wanaita pride, yani akawa anajiona sana huyu binadamu. Leo ukimwambia binadamu kesho utakuwa umelala chini ya mchanga, anaona kama ni jambo la paukwa pakawa. Lakini aangalii wale walikuwa kabla yake, wako hapa wameondoka.
Amen.
Leo inafaa ushughulike na maisha ya akhera. Unapoambiwa akhera ndio bora zaidi, wanadamu hawakubali. Wao wanaangalia hapa duniani, venye atashindana, venye atajenga manyumba mazuri, venye ataishi vizuri. Ishi utakavyoishi, hata ukiishi miaka 100, wewe ujue ni maiti. Wewe ni maiti, lazima utakufa.
Ni ukweli.
So okoa nafsi yako wakati uko na nafasi. Binadamu alikuwa amesaulika, ni kiumbe wa mwisho kuletwa duniani, na Mungu hajakuumba kwa mchezo. Yaani Mungu hajamuumba binadamu kwa mchezo hii dunia. Yaani wewe akuumbe hivyo tena, mwanadamu ameumbwa akiwa umbo iliyo bora, ndio mwanadamu amepatiwa. Kisha Mungu hawezi kukuacha hivi hivi duniani. Na ndio unaona mtaenda kuulizwa kwa yale mlioyachuma hii dunia. Na jambo kubwa ambalo utaulizwa ni je, ulipewa umri wako? Je, ulifanya kile Mungu alichokuleta duniani ambao Mungu amekuleta ili ufanye ibada peke yake? Ama nyinyi mnaambiwa katika Ukristo, mbona Mungu aliumba binadamu
Ili wamwabudu.
ili wamwabudu? Na wewe tangu uumbwe umewahi mwabudu Mungu?
Huwa anamwabudu.
Unamwabudu namna gani? Na Mungu ameamrisha aabudiwe namna gani?
Sinamuomba.
Unamuomba namna gani? Kwa sababu huwezi kuomba na kuomba na ibada ni vitu mbili tofauti, na nimekufunza mara nyingi.
Naomba vile Yesu alifunza wanafunzi wake kuomba.
Hiyo ni kuomba. Ibada, Yesu alifunza wanafunzi wake namna gani ibada. Kuomba ni tofauti na ibada. Sasa kuomba aliwafunza namna gani?
Nikusujudia chini.
Sasa wewe unasujudu, unapeleka uso wako chini. Mbona unakuwa na kiburi? Sasa hiyo ndio tunaita pride, yani kukataa. Na hiyo ilianza na mtu, ilianza na kiumbe kinaitwa Ibilisi. Kilikataa kusujudu. Unaona? Na walikuwa wameambiwa wamsujudie Adamu, wamwadhimishe kwa ile elimu waliyopatiwa. Kwa nini waambiwa wamsujudie Adamu? Ni amri ya Mungu, hauwezi kataa. Mungu akisema unafanya anavyosema Mungu. Unaona? Ndio sisi tunatii na tunafuata alivyosema Mwenyezi Mungu. So wewe tangu uumbwe hujaiabudu Mungu. Leo ukisilimu ndio mara ya kwanza itakuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu. Jambo unafanya ni kuomba kila wakati. Inafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kumwabudu lazima upeleke uso wako chini. 48:29 Qur'ani, Muhammadu Rasulullah. Sikiza habari wewe, vitu vinakuja sasa. 48:29 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na wenye utawaona
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
alama zao
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, yani athari ya kusujudu.
huu.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umeandikwa hivi.
Yaani Waislamu walikuwa wameandikwa katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, walikuwa wanapeleka nyuso chini, wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Hawafanyi kusujudu kwa ajili ya mzaha, wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake ili Mwenyezi Mungu awaridhie. Ukiridhiwa na Mwenyezi Mungu wewe unaingia peponi, yani paradise. Yani Mwenyezi Mungu akiwa na radhi na wewe unaingia peponi.
Sasa huko peponi, si mnasemanga utakuta umewekewa wanawake, umewekewa kila kitu. Na Yesu yeye mwenyewe aliulizwa, ule mwanamke bwanake alikufa, akachukuliwa na brother yake, brother yake akakufa, akachukuliwa. Akaulizwa mpaka wakaenda wakiwa saba, akaulizwa huyu wakati atafufuka atakuwa mke wa nani? Naye Yesu akamwambia aje, wakati watu wanafufuka watakuwa kama malaika, malaika hawaoi. Sasa huko unatoa bibi wapi huko juu?
Sijaiona mahali nasema ati watu watakuwa kama malaika, hiyo sijapata.
Watakao fufuka iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia.
Na aliyekuambia malaika katika Biblia hawaoi ni nani?
Yesu yeye mwenyewe akasema
Sasa kakudanganya. Biblia inasema malaika wanaoa.
wapi?
6:1 Mwanzo.
Mwanzo.
Ewe, Qur'ani peke yake ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini Biblia inasema malaika wanaoa. Biblia imeweka uchakachuaji mwingi. 6:1 Mwanzo, sikiza.
Mai, huna habari?
Wewe hana habari, wacha tumpe habari leo.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Sikiza, wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike walizaliwa kwa hawa wanadamu.
wana wa Mungu
Hawa wana wa Mungu ni kina nani?
Nao ni si Abraham na Adam, ni Adam na Hawa wakati wa hapo nasema nini?
Wewe acha mchezo. Hapa ni kitabu ya Mwanzo. Inasema wanadamu walipozidi kuzaa, wana wa Mungu walifanyaje?
waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Asante.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Hey. Tulia.
Na hao ni wale fallen angels wenye alimkaidi alimkaidi Mungu.
Bas, bas ndio tunataka tuende pole pole. Nataka tuende. So hawa ni foreign nini?
Angels.
So malaika walioanguka, si ni kweli?
Ah.
So malaika katika Biblia inasemekana wanaweza kufanya nini?
Wanaoa.
Kwani hao walifanyaje? Si walikuja wakachukua wanawake?
Si walio hawa
Nao si waliadhibiwa?
Ngoja kwanza.
kabla kuadhibiwa
Hoja ilikuwa kama malaika wanaoa. Nikakwambia katika Biblia inasema wanaoa. Kitabu chako cha Biblia kinapotoza, kinasema malaika wanaoa kwa sababu kinasema wale malaika waliona hawa binti wa wanadamu wako smart sana. Wakachomoka wakakuja wakachukua mke ambao wanaotaka. So usije ukasema tu malaika hawaoi katika Biblia. Wewe Qur'ani peke yake, wala sijapata hiyo andiko ambao inasema mtakuwa kama malaika, sijaona.
Ama Yesu alisema tutakuwa kama malaika. Ukifufuka utakuwa kama malaika.
hiyo andiko sijaona
Sijaona hata ni mimi.
Juu walikuwa wanamuuliza.
Kwa sababu malaika na kuumbwa kwa wanadamu ni vitu mbili tofauti.
tofauti.
Sasa hatuwezi kuwa the same. Malaika wameumbwa tofauti, sisi tumeumbwa tofauti.
Ama Yesu alisema.
So kwa malaika tofauti na yetu.
Matiri iliyotumika kuumba malaika ni tofauti na binadamu tofauti.
So sisi Waislamu tunaamini peponi wanadamu watapewa chochote ambacho unatamani katika nafsi yako. Sikiza Mungu anasemaje 43:68 Qur'ani. Wewe sio kama huko kwenu, sikiza habari.
Hapana.
43:68.
Qur'ani 43:68, karibia hapa uone vizuri.
Niko.
Sije ukasema macho ioni.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey. Asante. Hey. Teremka.
Watakuwa wakipitishwa sahani za dhahabu
Yaani watakuwa wanapitishwa sahani za dhahabu.
na vikombe vya dhahabu na vitakwama ambavyo nafsi zinavipenda.
Na itakuwa kila kitu ambao nafsi inaipenda katika paradise ambayo tunaingia sisi Waislamu, itakuwa chochote ambao nafsi inayoipenda. Sasa kama nafsi yako wewe inapenda mwanamke, utampata nafsi yako. Napata vizuri eh? So sisi tumefanyiwa wepesi.
Hawa.
So yenu wewe unaniambia mmefanyiwa hampati chochote. Sasa nyinyi mkaeni hivyo hivyo bila kupata chochote.
Kazi yetu tukienda huko juu itakuwa kuabudu.
Sisi tukienda peponi hakuna kufanya ibada tena. Kwa sababu hakuna kuenda ati tena tunatawadha.
Hakuna kuchoka, kazi ya kuchoka hakuna huko. Ni kusogea sasa, ni kutamka.
Ibada yetu humo peponi itakuwa ni kutamka tu maneno. Sikiza 10:10 Qur'ani. Wewe, yani nyinyi hapa duniani muabudu, tena mkikufa mfufuliwe tena muendelee kuabudu. Yani nyinyi
Simtachoka sana.
Yaani msichoke.
mtapumzika lini?
Hakuna kupumzika.
Hey, sikiza sisi tunaambiwaje 10:10 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ibada yao humo itakuwa kusema subhanakallahumma,
Yaani ibada yetu ni kusema subhanakallahumma. Ukisema haya maneno usafanya ibada. Sorry imeisha. Teremka.
yani utakatifu ni wako
Yaani ni kusema tu utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu.
ewe Mwenyezi Mungu. Na maamkiano yao humo ni kusema salamun alaikum.
Na tunakuwa tunaamkiana humo salamu alaikum. Yaani tunakuwa peponi bado tunasalimiana assalamu alaikum. Yaani amani iwe juu yenu. Yaani Uislamu dini ya haki, jiunge na mapema. So karibu sana. Haya, mimi wananiita Salim.
Mi naitwa Cosmas.
Cosmas, utaongeza sauti kidogo tu ndio tukupate.
Mi naitwa Cosmas.
Cosmas, asante sana. Mimi Muislamu.
Mimi Mkristo.
Asante sana. Injika swali tulisikie.
Mimi swali yangu kuhusu Waislamu ni kwamba je, kwa sababu Biblia sisi Wakristo inatufunza kwamba ipo siku ambayo ni siku ya mwisho ambapo kila kitu katika ulimwengu kitakoma, ambapo natumaini kwamba katika dini ya Uislamu ndio inaitwa siku ya Kiyama. Sasa swali yangu kuhusiana na hiyo siku ya Kiyama ni kwamba hiyo siku ndio Yesu atarudi ama ni siku nyingine tofauti na ile siku ya Kiyama?
Asante sana. 43:61 Qur'ani. Mbona Qur'ani imeeleza harudi siku ya Kiyama? Sikiza, inaeleza atarudi siku gani?
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Msikifanyia shaka na nifuateni.
Sikiza, huyu Nabii Isa kuja kwake ni alama ya siku ya Kiyama kuwa kinakaribia, kinakaribia, sio siku ya Kiyama, hapana. So Nabii Isa anarudi kabla ya Kiyama kijafika. Tunafunzwa kila kitu.
Haya.
So anarudi kabla ya siku ya Kiyama kinafika. Na ndio unaona Wakristo kwa sababu hawakujua siku, ukiteremka na njia ya huruma. Kuna mtu alikuwa ameandika Jesus is coming soon. Alikaa miaka 10 akaona Jesus is coming soon, akaona akuja akatoa ile kibao. Kwa ile kanisa ilikuwa siku hizi hakuna, hata ukitembea hapo utaona alitoa, aling'oa kwa sababu ajui anarudi lini. Nyinyi Wakristo mnaambiwa Yesu atarudi kwa kiyama ama lini?
Siku ya Kiyama. Haya, sasa kuhusiana na kurudi kwake huyo Isa, atarudi kuja kufanya nini?
Asante sana. Nipe hiyo nobo Qur'ani. Nabii Isa atarudi kufanya nini? Hadithi ya 3:55 Qur'ani.
Hadithi ama Qur'an?
Hadithi iko ndani ya Qur'ani, sikiza vizuri.
Iko ndani ya Qur'an.
Si ni Qur'ani, we sikiza hadithi yenyewe imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, inaelezea aya yenyewe.
Sikiliza maneno. Inaelezea hii Inaelezea aya hii ya 3:55.
Inaelewa aya kuhusiana na kurudi kwake Nabii Isa ibn Maryam. Atarudi namna gani? Hebu msomee.
The advent
The advent, yani kuja.
of Jesus, son of Maryam,
Yani Yesu mtoto wa Maryam, kurudi kwake kutakuwa namna gani? Atarudi kufanya kazi gani?
alayhi salam, narrated Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus the son of Mary alayhi salam, will shortly descend amongst you Muslims,
Jesus. Atashuka miongoni mwenu nyinyi Waislamu, kwa sababu alikuwa Muislamu. Tunajua mpaka sehemu anashukia. Yaani tunajua mpaka msikiti anakuja kuswalisha. Manake atakuja akiwa Muislamu na kutakuwa na kiongozi anaitwa Mahdi, Imam Mahdi atakuwa.
Imam Mahdi,
Yaani Waislamu tuna full copy, yani kila kitu. Malizia, atakuja kufanya kazi
and will judge mankind justly by the law of Quran.
na atakuwa akihukumu watu kwa sheria ya Qur'ani. Atakuja kutumia Qur'ani. Yaani akija yeye atatumia Qur'ani kwa kuhukumu na kuwajaji watu kulingana na Qur'ani. Malizia.
As a just ruler,
Na atakuwa ni just a ruler, yani kama kiongozi wengine wa duniani venye wanaongoza. Malizia.
he will break the cross
Atavunja vunja misalaba. Maana ya kuvunja vunja misalaba, maulama wanatueleza ni kuondoa imani potovu ya kuwa Yesu alikufa msalabani. Anakuja kuiondoa, kuambia Wakristo mimi sijakufa msalabani. Anaondoa hiyo imani potofu kuwa ati alikufa kwa ajili ya dhambi ya watu. Ndio unaambiwa he will break the cross.
and kill the pigs,
Na ataua nguruwe kwa sababu watu wanapenda sana kula kitimoto. Ataondoa hiyo. Malizia.
and there will be no jizya.
Na hakutakuwa na mambo ya taxation. Yaani wewe unalipishwa hii kwa sababu watu wanatoa zaka, kwa sababu atarudi na Qur'ani. Watu watakuwa wakitoa zaka, maskini wanasaidiwa, so hakuna haja ya kutoa tax kwa sababu tax inakuwa ikisaidia nani? So atakuja kuweka mambo wazi, lakini atatumia Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio kitabu cha mwisho kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu chenye hukumu na sheria.
Sawa, hapo nimeelewa kwamba kulingana na Qur'an Isa anarudi kuja kuhukumu na kuhukumu watu. Sasa swali lingine kutokana kuhukumu kulingana na ama atahukumu na Qur'an,
Sio kuhukumu watu.
Yeah.
kulingana na Qur'an venye imesema. Sasa mimi
Yaani akija kama Kenya hakuna kutumia katiba, ndio maana yake atatumia Qur'ani. Akienda Uganda hakuna kutumia katiba, anatumia Qur'ani kwa sababu katiba ni mambo watu wamejiwekea kwa mikono yao. Na ndio unaona dunia nzima hakuna nchi inayotawaliwa na Wakristo wanaweza kutumia Biblia kuhukumu, kwa sababu wanajua sio kitabu cha Mungu. Lakini nchi ya Kiislamu, daura ya Kiislamu ikisimama, kukipatikana khalifa, inatumika Qur'ani kuhukumu. Lakini sijaiona wala kusikia nchi moja, hata Italy, hawatumii Biblia kuhukumu. Wanatengeneza sheria zao, maana wanajua kwa Biblia humu hawawezani nayo. Poleni. Lakini
Sasa swali lingine kutokana na hapo ni kwamba kuna hukumu mara ngapi? Kwa sababu kama Isa anarudi kuja kuhukumu, akishamaliza kuhukumu hiyo siku ya kiyama tena watu watahukumiwa tena, ama hukumu hii ambaye atakuwa amehukumu itakuwa imetosha?
Yeye atakuja
Ngoja kwanza, kwani leo hakuna hukumu Kenya?
Si kuna majaji huko?
Si hukumu iko?
Sasa itakuwa hivyo hivyo.
Yeye atakuwa tu kama jaji
Kwani sasa hii hukumu inahukumiwa ndio dunia imeisha?
au kadhi.
Anakuja akiwa cheo cha kadhi, yani mtu akiiba anakatwa mkono, anahukumu kulingana na Qur'ani. Mtu akizini anachapwa mawe, anahukumu kulingana na Qur'ani.
Sio kwamba atakuja kuhukumu ya kwamba watu wengine motoni.
Sio ati anahukumu watu waende motoni na waende peponi, hiyo sio kazi yake, hiyo ni kazi ya Mungu.
Sio kazi yake hiyo.
Hii yake ni ya kuja kuhukumu, huyu ni mwizi afanyiwe hivi, huyu ni hivi afanyiwe hivi, kulingana na sheria ya Qur'ani. Hakuji kuhukumu watu ati huyu aingie peponi, huyu aingie motoni, hapana. Hiyo ni hukumu ambayo inafanyika kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ni Mungu anaifanya. Kazi ya kuingiza watu motoni, kuingiza watu peponi, kazi ya Mungu, sio ya Yesu.
Okay. Sawa.
Hiyo hata alikataa, hata kwa Biblia alikataa.
Sawa.
Na tena alisema hiyo hana amri, hiyo ni ya Mungu peke yake.
Sawa. Sawa. Sasa katika hapo kuhukumu ni kumaanisha kwamba basi hivi sasa tunapoishi tunaishi na hukumu yenyewe. Kwa sababu gani? Kama ni mwizi ameiba, Qur'ani imetoa hukumu ambayo mwizi anafaa akaweze kuhukumiwa nayo. Swali ni kwamba je, leo Waislamu ambao wanaamini Qur'an wanaitekelezanga ile hukumu ama wanasubiri tu mpaka Isa bin Mariamu aje ndio aweze kuja kutekeleza ile hukumu?
Wanasubiri anakuja, kwa sababu saa hii tunaishi katika daula ambayo haitawaliwi na Waislamu. Enda Saudi Arabia utapata hukumu ya Qur'ani inaendelea.
Kwani Kenya serikali
Lakini Kenya sasa jaribu kukata mtu mkono utapelekwa Kamiti, kwa sababu anatumia sheria ya binadamu. Wamekaa kwa bunge wakatunga sheria, na ndio unasikia wabunge ndio wanatengeneza sheria. Sasa ndio nawashangaa na ni Wakristo, mbona wasichukue Biblia waseme ifuatwe sheria ya Biblia? Ni watu wanakaa chini wanasema mnaonaje? Kama Kibaki alipoingia tu alisema hakuna kinyonga, akatoa kwa sheria yake, akatengeneza sheria yake, akatoa kinyonga. Na wale walikuwa wameweka na sheria zao. So ni sheria, tunaishi na sheria ambazo watu wamekaa chini wakatunga kulingana na fikira zao.
Na kama
Na ndio unaona katika nchi ya Kenya sio haramu mambo ya ushoga. Watu wanafanya ushoga nchi ya Kenya. Hakuna uharamu katika nchi ya Kenya mambo ya ushoga, katiba haijakataza.
hujawahi kusikia kwamba wanatafuta huko ya kwamba watu wanaofanya shoga wakamatwe wawekwe ndani?
Wewe usaisikia ati ushoga anatafutwa ndio aende akahukumiwe? Hakuna hiyo sheria.
Kuna watu waliokamatwa
Kwa sababu gani? Ile sheria inayotumika ni sheria imeundwa na wanadamu, sio sheria ya Mungu. Lakini sheria ya Mungu, mashoga wanafaa wanauawa kulingana na sheria ya Mungu. Wamekatazwa.
na sasa tumsikize Mungu ama tumsikize mwanadamu mwenzetu? Kwa sababu
Sasa nyinyi Wakristo ndio mngekuwa msatengeneza, kwa sababu ndio wengi.
kama
Sasa mbona nyinyi mjasikize ya Mungu kwanza, nyinyi Wakristo?
hapa hamna cha wingi. Kwa sababu gani? Ikiwa mnaamini kwamba Qur'ani ndicho kitabu cha Mwenyezi Mungu na ambacho kinatoa hukumu sahihi, hivi basi Muislamu anafaa kuwa akihukumu kwa haki.
Na ndio unaona tunafanya hivyo, na serikali ya Kenya alhamdulillah ikatupatia mtu anaitwa kadhi. Unapata vizuri? Ni ile mamlaka hajapewa mingi. Akipewa mingi ndio hiyo kesi zote tutapeleka kwa kadhi. Ndio unaona nyinyi hamkupewa yeyote kwa sababu mnajulikana nyinyi mnafuata katiba.
na bado tunapeleka kesi tu kwa kadhi
Hamna kitabu. Na tunapeleka kwa kadhi, na kadhi ukienda anavuta Qur'an.
ya mambo ya ndoa, mirathi,
Inahukumiwa na Qur'an. Ukienda pale kwa kadhi hamna mambo ati kifungu ya katiba inasema hivi, hakuna. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema hivi, Qur'ani inasema hivi, kesi yenu inafaa kuhukumiwa hivi na hivi. Anahukumu. Na kadhi yako chini ya judiciary. So hiyo ni hatua kwanza tumechukua, alhamdulillah. Tunaendelea tu tukija polepole, so usiwe na wasiwasi.
Wakiongezwa mamlaka.
Tuongezwa tu mamlaka polepole. Maana tunatumia Qur'ani kwa kadhi. Pale hakunanga katiba inatumika kwa kadhi, ni Qur'ani. So tuko nayo tayari, tusaingia kidogo. So polepole wewe wacha mchele bado maji isheishe kidogo Sio na wasiwasi.
Swali langu la mwisho ni kwamba mara mingi ambapo mnapofunza hapa katika maeneo haya, wanga sana sana naona mnapenda sana kusomea kutoka kwa Biblia mambo zingine. Kwa mfano, kuna dada ambaye mlimfunza hapa kulingana na maandiko ya kibibilia kwamba mwanamke anaposwali anafaa kuwa amefunika kichwa chake. So inamaanisha kwamba hilo andiko mnaliamini kwamba linasema ukweli ama Kwa maana mimi siwaelewi. Kwa sababu gani? Itakuwaje mwasema kwamba maneno ya Biblia kwamba ni ya uongo, ili hali tena utumie tena Biblia yenyewe hayo maneno ya uongo umfunze mwenye ambaye anaifuata kwamba kama ni wizi utaenda kwa Biblia na utampatia andiko ambalo linasema kwamba kuiba ni dhambi, na ambayo yeye ni Biblia inaeleza vile. Sasa kwamba utamsomea kwa ya nini ili hali yale maandishi ambapo nyinyi hamuyaamini na mnasema kwamba Biblia ni uongo ama Biblia hayo maneno yamenakiriwa pale ni ya wanadamu? Basi naona mimi shaka kidogo hapo nyinyi kuweza kutumia Biblia ili kutuelimisha sisi. Jambo la pili,
Ngoja kwanza, usiende mbio. Wewe umesema kuna mwanamke tulimsomea ni vizuri mwanamke ajifunike wakati anaenda kusali. Yule mwanamke tulimtolea verse katika Biblia, lakini sisi misingi yetu si katika Biblia. Tulimtolea hiyo kwa sababu Qur'ani tayari isasema hivyo 33:59 Qur'ani. Lau Qur'ani haingekuwa imesema hivyo, hatungemuonyesha kwa kitabu chake cha Biblia. So yeye tulimuonyesha kwa Qur'ani, lakini kwa sababu haamini Qur'ani akasema nitolee kwa Biblia yangu ndio niamini haya ni ukweli, ndio tukamtolea kwa Biblia yake. So jambo likisemwa na Qur'ani na ikasema kitu ingine, hiyo jambo litabaki ni la haki. Lakini kama Qur'ani haikusema mwanamke ajifunike, hatungemueleza. Hata Biblia ikisema hatuwezi mueleza, lakini tulimueleza kwa sababu tuko na backup ya Qur'ani ambao ndio huda linas. Lakini kwa sababu yeye haamini Qur'ani, amekuwa amekorogwa Biblia ndio kitabu cha Mungu anakiamini, tukamweleza hata kwa Biblia yako bado inakataza. Lakini tulianza Qur'ani 33:49. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Wewe.
Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Asante.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasudhiwe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Asante. Hiyo ni aya ya kwanza, wanawake wanaambiwa wajifunike vizuri, 24:34 Qur'ani. Wewe tumetoa kwanza kwa Qur'ani, ndio sasa akibisha tukampeleka kwa Biblia.
Kwa hivyo kumaanisha pia Biblia imesema ukweli, kwa maana kama inakubaliana kwamba mwanamke anastahili kuswali kama amefunika kichwa, si yale inasema kweli ni ukweli?
Katika hapo imesema ukweli. Hata shetani leo akisema Mungu ni mmoja, shetani atakuwa amesema ukweli kwa sababu ndio ilivyo. Lakini hatuwezi kumfuata shetani. Leo wazimu akija akapata gari lako limetoka migurudumu na ni wazimu, akakuangalia akaona unahangaika kwa sababu nati za mguu mmoja zote zimepotea na nne zimepotea. Wazimu akakuchekelea, ukamuuliza wewe wazimu unanichekelea nini? Na wewe unawaza utatoa wapi nati za kufunga? Akakwambia si ufungue kila mguu nati moja moja, ufunge hapa, itakuwa gari yote kila mguu iko na nati tatu tatu, na utafika mahali unapoenda. Utatumia hiyo fikra, utatumia.
Si utatumia?
Lakini mambo yote ya wazimu ni ukweli.
Si ukweli.
Alafu ndio hivyo 24:34.
Lakini katika hili amekwambia ukweli.
Wewe ngoja sikiza. Katika kabisa katika hilo amekuambia ukweli, lakini mambo yake yote si ukweli. Hata shetani leo akituambia Mungu ni mmoja tunakubali, lakini mambo ya shetani si ya ukweli, lakini kwa hiyo ni ya ukweli. Sikiza
24:31 Al-Karimu.
31.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na waambie Waislamu wanawake
Na waambie Waislamu wanawake
wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika, na ni uso na vitanga vya mkono, na wengine wanasema na nyayo, na waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao.
asante. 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 Na waangushe shungi zao, yani inatoka hapa kwa kichwa inaangushwa inaralianga hapa mpaka kwa shingo. Na ndio tukamwambia ajifunike. Hivi wewe ulikuwa unataka tumwambie mwanamke endelea kutembea kichwa wazi?
Hamna, mimi lengo langu ni kwamba hapo ambapo Biblia inafunza kwamba mwanamke afunike kichwa chake ambapo anaposwali, hapo hapo pia imefunza kuhusu mwanaume anaposwali kwamba astahili kuwa amefunika kichwa chake. Ni tofauti na mwanamke. Mwanamke na afunike, mwanaume na asifunike, kwa maana Biblia inatuambia kwamba anapofanya vile, Biblia inatuambia kwamba ni aibu.
Ngoja kwanza. So inasema mwanaume asifunike kichwa, si ndio?
Yeah.
Asante. Ngoja kwanza, nataka tuende pole pole.
Mwanamke
Unajua vitu vingine tunaenda direct, tunaona na macho. Wakristo wangapi wanaume wanaofunika vichwa wanakati wanaabudu?
wamo.
Asanti. Wakorino kwanza, hao wote wanafunika vichwa.
Ndio.
Tuna watu wanaitwa mafadha.
Ndio.
Wanafunika vichwa.
Ndio.
Sasa vipi nao ni Wakristo?
Mabishopu wote.
Mabishop lazima avae ile kofia yake mpaka misa ishe. Legio Maria wote. Sasa vipi hawa Wakristo hujai wasomea hiyo? Ndio nikakwambia kuna vitu vilifanywa uchakachuaji.
Na hapo ndio maana ile siku nilikuambia hapa kwamba unapoona mchungaji wa charaza washiriki makofi kule, hatutaenda tukiweka lawama kwamba Wakristo wote ama wachungaji wote wanakaa namna ile. Kuna wengine wanatumia Biblia kwa nia zao wenyewe. Ndio maana tunaona leo katika dini ya Ukristo wametawanyika katika imani, katika kila kitu. Kwa sababu gani? Utasikia ule akikwambia yeye ni Mkatoliki, ule ni Msabato, ule ni Mwanglikani, lakini siku yao ya ibada inapofika, Mkatoliki hawezi kuenda ibada katika kanisa ama katika kanisa la Sabato, hawezi kuenda ibada katika kanisa la Anglikani, ili hali wote wanajiita Wakristo. Lakini maandiko yenyewe hayo anayoyatumia, kwa maana ukienda Katoliki utapata Biblia, ukienda Anglikana utapata Biblia, ukienda kwa kila kanisa ambayo linaliita la Kristo utapata Biblia. Lakini Biblia inatukashifu kwamba hao ambao viongozi wameamka na kuleta hizi makanisa zote tunaziona hapa, ndiposa hapo unasikia Yesu akisema siku ya mwisho kuna wengine atawakataa, ambapo atamwambia tulifanya haya kwa jina lako, tukafanya hivi tukafanya hivi, lakini atawaambia kwamba hakuwajua. Kwa sababu gani? Sisi kulingana na Ukristo na kulingana na imani yetu ambayo tunaamini Biblia, unapoenda kinyume na maandishi ya Biblia, wewe tayari umeshapotoka. Utajiita tu Mkristo ili hali Mungu mwenyewe ameshakukataa. Kwa sababu gani?
Asante sana. Kwanza hii ya kuvaa kofia Mungu ameikubali kwa Biblia.
Kwa Biblia imesema kwamba mwanaume anaposwali asiwe na chochote katika kichwa chake. Hivyo ndio maandiko yanasema.
Mbona Mungu anakubali? Kwa sababu huyu alikuwa 16:4 kitabu cha Walawi. Huyu alikuwa akiingia patakatifu kuabudu Mungu akiwa na hizi kofia. Sikiza,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Atakuwa na kofia ya kitani hii, hata kotini utoi.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ala, kumbe Mungu anakubali mwanaume akivaa kofia ni mavazi gani?
Mavazi takatifu.
Ala, na Mungu ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu,
So na huyu akivaa hivyo ndiye anaingia kumwabudu nani?
kumwabudu Mungu.
Na ndio unaona tunavaa.
Sasa
Sasa Paulo alipokuja ndiye anaweka uchakachuaji wake, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kutoka hapa Roma. Alafu akashindwa kuwa convince hao watu wa Roma wasivae kofia, wanaendelea kuvaa. Hata papa ukimwona akifanya misa yake kwanza iko na pembe pembe hivi, anafanya mpaka amalize misa na kofia yake na pembe lake.
ni sawa, lakini si atakuwa kwamba ameenda kinyume na yale maandiko ambayo yameandikwa kulingana na utaratibu wa Biblia ama kulingana na venye Biblia imewekwa. Utaona kwamba kuna maandishi ya Agano ya Kale na kuna maandishi ya Agano Jipya. Kwa sababu gani? Hata tukiangalia katika Agano la Kale, Mwenyezi Mungu anasema kwamba zipo siku ambazo atakuja kuleta agano jingine tofauti na lile ambalo lilikuwamo. Ndio maana tunaona kwamba kuanzia Yesu Kristo kurudi nyuma ni kipindi tofauti. Kwa mfano, kama vile nyinyi mlivyosema kwamba Muhammadi ndiye aliyekuwa Mwislamu wa kwanza na kuendelea kuwasilimisha watu katika ile generation yake, katika ile tutaitaje, yani kuna kile kipindi cha Muhammadi, lakini hapa tunaona kwamba kuna kipindi kile cha kale na kuna kipindi ambacho Yesu mwenyewe anasema kwamba atalijenga kanisa. Kwa maana kanisa alikuwa katika Agano la Kale, na ukiangalia maneno hayo ya Yesu kwamba atalijenga kanisa, ukienda katika Agano la Kale hakuna pahali utapata jina kanisa.
Kwanza kusema Yesu atalijenga kanisa pia ni uchakachuaji, kwa sababu Yesu anasemaje? 5:17. Sidhani ya kuwa nakuja kulitangua Taurati au manabii.
5:17 Mathayo.
17 Mathayo. Sasa itakujaje tena alete jambo jipya wakati anadanganya watu sijakuja kuleta jambo jipya? Sikiza habari.
Inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
Bali kumbe Yesu anasema mimi sijakuja kuleta mambo mpya kwa sababu nimekuja kutimiza Taurati. Teremka.
Inaendelea kusema, kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote atimie.
Yesu anasema Mpaka wakati mbingu zitaondoka na dunia iondoke, yodi moja wala nukta moja pointi moja haitaondoka ya Taurati mpaka yote yatimie. That means Yesu hajakuja kulete mapya. Kusema Yesu amekuja kutengeneza makanisa ni uchakachuaji wa waandishi waliokaa chini ya King James wakati wamepatiana wale watu walikuwa sijui ni 16 waende wakaandike kitabu ambacho ataweza kucolonize dunia nacho, ndio wakaweka vitu vyao. Kwa nini Mhubiri 1:9? Sikiza vizuri eh? Msikiza inasemaje? Mhubiri 1:9. Sasa itakujaje alete mambo mpya na anasema hakuna jambo jipya?
1:9 Mhubiri kwa wenye kuandika inasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Yaliyokuwako Teremka. Wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Sasa kusema kanisa limeletwa ni kitakuwa ni kitu mpya ambacho hakikuwako, ndio unaona uchakachuaji unaingia.
Hapo Yesu amesema neno ambalo kwamba sijui kwamba mmekubaliana na lile andiko ambalo umelisoma, ambapo Yesu anasema kwamba hakuja kuharibu chochote ili hali alikuja kutimiza ile Torati. Unaamini kwamba yale maneno ni ukweli?
Si ameandikwa hivyo? Sasa si tunasoma hivyo?
Sasa swali ni kwamba wewe umenionyesha kwamba kwa Biblia kuna mengine ya ukweli, kuna mengine ya urongo.
Yapo ya urongo.
Sasa nataka kwanza nijue kwamba hilo ambalo umenisomea pale, wewe unaliamini kwamba ni ukweli ama ni urongo? Ndio tuendelee.
Naamini kwa sababu manabii hawaletangi mambo mpya katika dunia, wanakuja kutimiza yale waliokuja nayo manabii wengine, wanayashikilia yale yale, wanatangaza vile vile.
Haya basi. Sawa. Sawa.
Sasa hii ya kanisa naona ni jambo jipya ambao ni uchakachuaji
Tuendelee.
Na Mungu hana kigeugeu.
Tuendelee. Tuendelee. Sasa uzuri ni kwamba umekubaliana na hilo andiko kwamba linasema ukweli. Yesu amesema kwamba hakuja kuharibu, ili alikuja kufanya nini?
kutimiza.
Kutimiza. Sasa swali ni kwamba alitimiza ama bado hajatimiza?
Ala, si alitimiza, si alieleza ukweli mambo mahali iko, wala hakuleta mambo ya kanisa. Kanisa ni uchakachuaji uliowekwa, kwa sababu atatimizaje kanisa wakati manabii wa huko mwanzo hawakutengeneza kanisa?
Haya.
Muhammad hangetengeneza kitu mpya, ametengeneza msikiti kwa sababu manabii waliomtangulia walitengeneza misikiti. Sasa alikuja tu akaendelea na ule mtindo. Yesu alikuja akaendelea na ule mtindo wa misikiti, lakini uchakachuaji wa wale watu waliokaa katika King James 1604 walikalishwa chini ndio waandike Biblia, ndio wakaiandika 1611 chini ya King James. Mfalme ndio akaweza kuitawala dunia namna anavyotaka, wakaweka uchakachuaji mambo ya kanisa na mambo mengine, lakini hayamo
Ni sawa. Sasa swali yangu ilikuwa ni kwamba kama Yesu alikuja kutimiza na alishatimiza, kuna kosa gani katika hilo andiko ambapo anasema kwamba mbingu na nchi zitapita ili hali hakutapita hata nukta katika maandiko mpaka yote yatimie?
ya Taurati. Hajasema maandiko yote ya Taurati, kwa sababu Taurati ilikuwa ni sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu.
Ya Torati ni sawa, ya sheria, na ambapo amesema kwamba lazima itimie. Sasa swali nimekuuliza ni kwamba ilitimia ama haijatimia, na ukasema kwamba alitimiza. Kwa hivyo Yesu alitimiza kila andiko ambalo lilikuwa katika Torah, na ndio maana tunaona kwamba sasa anapomaliza kutimiza, angalia pale anaposema nitalijenga kanisa langu, ni unabii wa kitu kingine, si ati ni wakati ule.
Oh, so alitimiza na akaanza uchakachuaji mwingine.
Alishatimiza yale, akaanza kitu kipya. Ndio hapo tunasikia sasa kuhusu agano jipya, sio lile la kale.
Oh!
La kale akaja akatimiza, akaenda katika siku ya Sabato akafanya. Kwa mfano, wakati Biblia inasema kwamba Isa ama Yesu anaitwa hivyo kwa maandiko ya Biblia, wakati Biblia inasema kwamba Yesu aliweza kuingia katika sinagogi, akaenda akasujudu, akafanya yale mambo yote aliyafanya kule katika sinagogi. Sasa swali ni kwamba aliingia katika siku gani? Kwa maana tunaona kwamba sinagogi kule walikuwa wanaenda siku ya Sabato, lakini sasa nyinyi Waislamu ambao mnasema Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu, hata siku ya swala tunaona kwamba nyinyi mnakutana pamoja kuabudu siku yenu ya ibada ni siku ya Ijumaa ambayo ni Friday, si ndio?
Urongo.
Yeah.
Siku yetu ya ibada ni kila siku. Leo tumetoka msikitini, tumekutana wote, tumeswali sala tatu kwa sababu tumeswali dhuhuri, tumeswali fajiri, dhuhuri na alasiri. Saa hii tumebakisha sala zingine mbili. Na Ijumaa siku ya Sabato, wacha Ijumaa, Sabato tunaenda tunaswali mara tano, tunapatana wote msikitini. So tunaenda kutimiza tunaenda yaumul sabt, yaumul sabt, yaumul sabt ni Jumamosi.
Sabato. Sabato ni gani?
Sabato ni Jumamosi na tunaenda msikitini.
Na hii ya Jumatano, na hii ya Ijumaa.
Ya Ijumaa tumeambiwa pia tupatane, na ya leo tunapatana. So sisi Waislamu kila siku tuko.
Mbona katika ya Ijumaa ndipo ya Ijumaa unaona kwamba Wengi Waislamu hiyo siku wengi, unaona kwamba mimi kwa mfano, mimi nimekuwa nikifanya na ndugu zangu Waislamu kule, lakini inapofika Ijumaa wanakimbia sana kwenda pale katika msikiti, kwenda katika swala, kwenda kuswali. Lakini hizi siku nyingine kuna zile masaa za kwenda, lakini hii ya Ijumaa hii ni tofauti na hizo siku zingine. Hiyo siku wanatoa zaka, wanafanya nini?
Ijumaa sio tofauti kwa sababu Ijumaa hakutolewi zaka. Wewe usije ukatuchanganya na imani yetu ya Uislamu. Ijumaa kutolewi zaka, na kama mtu Ijumaa yake imefika na zaka ndio anataka kutoa atatoa tu. Ile Ijumaa tunaswali sala tano. Si ati tunaswali saa 7 peke yake. Ijumaa tunaswali sala tano. So sisi tunaabudu kila siku, ndio nimekuambia Jumamosi tunaabudu, Ijumaa tunaabudu. So sisi hatuna kifua.
Vivyo hivyo.
Because ibada ni kila siku.
Kwani ibada ni nini?
Ibada ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa matakwa namna anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu, na tunamwabudu kila siku, iwe ni Ijumaa tunamwabudu. Ijumaa inakuwa ni idi ndogo katika Waislamu. Ijumaa ni idi ndogo katika Uislamu.
Sasa hapo siwezi kuelewa idi dogo kwa sababu
Idi ndogo maanake sherehe katika Uislamu, yani ndio siku wanapatana wanafanya nini, lakini kila siku Waislamu tunapatana msikitini. Na ukipata Muislamu ati yeye anategea tu Ijumaa ndio aende msikitini, imani yake iko na shaka.
basi ndipo
Kwa sababu Muislamu ni sharti aabudu mara tano kwa siku, ni lazima, sio kwa kupenda, ni lazima.
sasa hapo ndio nilikuwa nakueleza kwamba nyakati zile
Sasa wacha tukuje kwa Yesu, usije ukanikwepa.
ndio hapo sasa tumekurudisha.
Sasa kama Yesu amesema atalijenga kanisa, hiyo kanisa lilijengwa nchi gani na ilijengwa mwaka gani? Ili tuweze kuja na hiyo ufahamu kidogo tujue. Kwa mfano, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti ambao uko Madina, unajulikana, msikiti wa Mtume. Na mpaka leo ukienda utauona huu ndio msikiti wa Mtume uko Madina. Sasa hii kanisa Yesu alisema itajengwa, ilijengwa nchi gani? Ndio watu waijue hii kanisa ni Katoliki, ni SDA au ni aina gani? Tuwe tuna flow katika ufahamu wa kitu kinachoonekana.
Iko wapi? Iko Bethlehemu?
Iko Bethlehemu, iko Yuda, iko wapi, iko Gaza, kwa sababu ile yote ilikuwa Palestine kabla ya wale Mazionist wakora walikuja kunyang'anya watu ardhi yao.
Iko wapi?
Hiyo yote ni ardhi ya Palestine. Walipokuja 1948 ndio wakanyang'anya. Sasa kabla ya hiyo, wapi kanisa imejengwa? Kwa sababu sasa watu wanatembea duniani, angalau wangeenda wangeiona na wangesema hii ndio kanisa Yesu alisema ijengwe na iko hapa. Iko wapi ilijengwa?
Tunapozungumzia kuhusu kanisa, jambo la kwanza tunafaa kuelewa ni kwamba kanisa ni nini. Kwa sababu gani? Kanisa si jengo.
Ala, na mbona anasema nitalijenga? Sasa wewe unasema si jengo na yeye anasema nitalijenga.
Hiyo ni lugha. Hiyo ni lugha. Kwa sababu gani? Wacha niweze kutoa mfano. Kiswahili, lugha ya Kiswahili inaweza kukubaliana na mimi ninaposema kwamba nataka mimi na ndugu yangu BAKWATA hapa tukaweze kuyajenga yale mahusiano yetu yakaweze tukayajenge mahusiano yetu. Nikitumia kile Kiswahili tunaona katika uandishi kinakubalika, ili hali uhusiano si wa ujengwi kwa matofali, lani ile ni lugha.
Ngoja, wala sina tatizo. So Yesu alizungumza lugha lakini hakujenga kanisa.
Hiyo ni lugha. Anasema atalijenga kanisa. Sasa hapo ndio hapo tunataka tuanze kuanzia neno kwamba kanisa.
Alijenga? Wachana kanisa, mimi nauliza sawa, kanisa ndio tutajua ni nini.
Kanisa ni nini? Ndio sasa tujue hiki anachokijenga ni nini.
Ndio nauliza kile alichokijenga ni nini? Kweli alijenga kanisa? Kwa sababu mimi nimejua, umejua hakuna mahali Yesu kajenga kanisa na haijapatikana na haimo, ndio ukajua sasa lazima ubadilishe kanisa kujenga, sio ile kanisa inaonekana. So Wakristo wanafanya makosa kujenga hizi majengo.
Sasa ukienda katika maandiko, katika hiyo Biblia ambapo inafunza kuhusu Ukristo, utapata kwamba Wakristo ndio wao wenyewe wanajichanganya.
So Wakristo wanajichanganya. Wewe tulia, Wakristo wanajichanganya.
Wanajichanganya kwa vipi? Wanajichanganya kwa kuchukulia mambo vile Biblia haiyaweki. Kwa mfano, tunaona kwamba kanisa ni kikundi.
So kujenga haya manyumba ambao wanajenga kisha wakasema hii ni kanisa ni makosa.
Kanisa ni wale waliomo ndani, si lile jengo.
Ndio nauliza, kuandika katika ile jengo ile nyumba kuandika church ni makosa?
Hiyo ni nyumba. Sasa kulingana na vile watu wanavyoelewa leo,
Wanaelewa vizuri au makosa?
wanaelewa makosa kwa maana lile
So Wakristo wamekosea duniani kujenga majumba kisha wakaandika kanisa.
kuyaita makanisa yale si makanisa.
Wamekosea.
Kwa sababu gani?
Nisikieni nyinyi Wakristo mrekebishe.
Yesu pia
Mkristo mwenyewe ndio anaeleza. So muende mfute hizo maandiko. Hata wewe Jatele uende ufute hiyo maandiko.
wakati
Umeandika sijui Church of the Way of Christ, uende uondoe hiyo maandiko.
pia. Kwa hivyo sasa Wakati Biblia inasema kwamba Yesu anarudi kukuja kulichukua kanisa, hakujii haya majengo. Kwa hivyo hiyo inakufunza nini? Kwamba lile jengo si kanisa. Kile kilichomo kule ndani ndio kinatambulika kama kanisa.
Sasa kuna jambo bado hujanieleza vizuri ili nifahamu niwe na idea. Wakati alisema nitalijenga kanisa, alimaanisha atajenga nini haswa? Ndio hao Wakristo wapate ufahamu pia. Maanake wamechanganyikiwa hata saa hii.
Alimaanisha kujenga mfumo.
Also alikuwa anatengeneza mfumo.
Mfumo fulani ambao utamfuata, ambao sasa ufuazi
Oh, alikuwa anataka ufuasi wake.
ule mfumo. Kwa sababu gani? Tuangalie kwamba Biblia kitu ya kwanza haijaandikwa kwa Kizungu. Kuna ile lugha ilitangulia kuandika. Kwa sababu gani?
Lugha gani ilianzia Biblia kuandika? Manake hiyo ni mpya.
Nyinyi, wewe si Mwarabu, lakini unaona kwa mara mingi Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu na ndipo
Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu kwa sababu mtume aliyepewa Qur'ani ni Mwarabu, anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ikateremka miaka 23, ikateremka Makka na Madina. Si unajua? Sasa Biblia iliandikwa kwa lugha gani na ilikuwa katika nchi gani?
Biblia iliandikwa katika Kigiriki.
Greek language imekuja juzi.
Katika Greek
Greek language imekuja juzi.
Kwani manabii walikuwa Greek?
Hata wakati wa Yesu hakuna Greek language na hakuna nabii aliongea Kigiriki. Sasa itaandikwaje nabii sio Mgiriki? Kwa mfano mimi ni Mkikuyu, alafu ati kwa mfano sasa kuseme mimi ndio naletewa hiyo ufunuo, alafu ile kitabu niko nayo iandikwe kwa Kijaluo. Wakati kuna maneno utakosa kwa Kikuyu unapata kwa Kijaluo. Sasa itakuwa hiyo ni upotofu. Lazima kama 1820 ndio Greek language imekuja 1820.
Greek language ilikuja 1820, 1821, 1820.
Greek language ndio imekuja 1820. Sasa itakuwaje Yesu akuwe miaka 2000 iliyopita 1820 ndio inakuja Greek language, alafu Biblia iandikwa kwa Greek language?
Sasa ndio hapo nasema kwamba translation ya kwanza ya Biblia ilikuja
Sijauliza translation, original iliandikwa kwa lugha gani?
si Latini, ni Kiwaibrania.
Lakini ni Kiroma.
Latin ndio hiyo.
Latini ni hii Kiroma zinachanganya hiyo.
Ni Kiwaibrania.
Ati Kiebrania.
Kiibrania. Ni Kiibrania si Kilatini.
Sasa itakuwaje Kiebrania wakati Yesu hajaongea Kiebrania?
Kilatini ya Kiroma.
Yesu aliongea Kiaramaic. Na angalia hata
Wapi katika andiko inaonyesha kwamba ati aliongea Aramaic?
kwani iko wapi katika maandiko inasema aliongea Kiebrania? Nipatie.
Sasa hapo si ndio hapo sasa, kama wewe una andiko na mimi pia na si ndio hapo sasa turudi katika historia.
Na mimi nakupa historia ya ukweli kwa sababu hata huyu popo akihojiwa walikuwa na ule jamaa kutoka sijui ni Israeli nini, alipojaribu kumwambia tu ati Yesu aliongea Kihibru, alimwambia hapana, Yesu aliongea Kiaramaic, na ndio ukweli ulioko. Yesu aliongea Aramaic na Aramaic na Kiarabu ni lugha mbili ambazo zinaingiana, kwa sababu Aramaic wanamuita Allah, wanamuita ilaha, ilaha,
Ni lugha ya Kisamaria.
Ila
ni hiyo lugha moja tu inaingiana. Sasa uwezekani Yesu aongee Kiaramaic. Biblia kwanza haina uhusiano wote na Yesu. Biblia haina uhusiano wote na nabii yote. Lakini Qur'ani ina uhusiano na nabii wa mwisho, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alafu hata jina lenyewe Yesu ni jina si la kweli.
Jina
Na ndio unaona majina yote ilikuwa ni feki yaliyowekwa. Jina Yesu ni jina feki kwa sababu jina Yesu inatumika katika East Africa.
nchi mbili.
Jina Jesus nayo inatumika kwa Waingereza na wazungu ndio wanatumia Jesus. Ukienda lugha zingine upati, ukienda kwa Germany huwezi pata jina Jesus. Wana vyenye wanaita, ukienda kwa Brazil wanamuita Bebeto. Na the name of a person is a noun, haibadiliki. Saa hii rais wa Kenya ako China, akienda China watamuita Ruto na ni wa China kwa sababu jina ya mtu haibadiliki. Sasa walibadilisha hizi majina ndio wapoteze. So Biblia ni kitabu imetengenezwa juzi juzi, ndio unaona background yake inakosekana. Because haiwezekani nabii akuwe lugha hii, kitabu yake iandikwa na lugha hii. Na that's why nikakwambia Qur'an imeandikwa na Kiarabu. Hii zingine tunafanya zinaitwa tarjuma za kutafsiri. So wewe kuwa Muislamu okoe nafsi yako na moto wa Jahannam.
Sasa hapo itakuwa ngumu, hapo itakuwa ngumu, hapo itakuwa ngumu kuelezana habari za Ukristo na za Uislamu.
Na utakuwa mwalimu mzuri sana ukiwa Muislamu.
Kwa sababu gani? Kama mimi nikikueleza kulingana na chenye imeandikwa katika Biblia ambacho naamini,
Kwa mfano gani umeniambia kimeandikwa? Kwa sababu hiyo ya lugha haiko, haijaandikwa.
sasa ndio hapo nasema kwamba kama wewe hauamini Biblia na mimi siamini Qur'ani, sasa hapo itakuwa ni kibarua gumu.
Mimi nimekupa ya historia.
Kwa sababu gani?
Amna vile nitatumia Biblia nikufunze uweze kuwa Mkristo ili hali
Sasa ili unifunze niwe Mkristo, wapi Biblia inasema watu wakuwe Wakristo? Hebu nifunze. Wapi Biblia inasema kuweni Wakristo?
Ndio hapo sasa nasema kwamba
Kabla ya kusema, ili mimi nataka unifunze na sina wasiwasi, nipatie andiko moja katika Biblia inasema kuweni Wakristo, nisaidie, nivute sai.
Mvute huko Kristo.
Wapi andiko inasema kuweni Wakristo?
Biblia inasema kule Antiokia walipokukubali zile habari walizohubiriwa waliitwa Wakristo huko.
Wapi inasema kuweni Wakristo?
Waliitwa Wakristo.
Sijauliza kuitwa.
Basi kama Biblia inatuambia kwamba waliitwa Wakristo, hata sisi leo ambao tunasadiki ile habari pia tunaitwa Wakristo.
Nyinyi itweni Wakristo na mwenye atawaita sina shida. Wapi Biblia inakubalia watu wakuwe dini yao Wakristo?
Sasa kama hiyo Biblia wewe mwenyewe unaipinga, unasema kwamba maneno si wewe mwenyewe unasema
Sijapinga, si unitolee mahali na
Andiko gani?
kwamba
Andiko gani?
kaka usije ukanihepa bure. Wapi kwa mfano mimi nakwambia ukuwe Muislamu.
nakuwepo kwa sababu hii.
Kwa nini nakwambia uwe Muislamu? Qur'ani 2:138. Ala. Sikiza, Qur'ani ndio inakwambia kuwa Muislamu. Sio fikra yangu. Qur'ani 2:138.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Qur'ani 2:138. Pole pole, ataelewa tu huyu kaka. Mbona kaka mzuri huyu?
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Qur'ani inaniambia kuweni na nyinyi Waislamu. Sasa wapi Biblia inaambia watu wakuwe Wakristo? Ndio wewe ukuja unihubirie Ukristo ndio niwe Mkristo. Wapi Biblia inasema kuweni Wakristo? Short and clear.
Sasa si ndio hapo nimekuambia kwamba Biblia inasema kwamba wale waliokubali ile Injili waliitwa Wakristo.
Sina haja waliokubali na walioitwa. Wapi Biblia inakuambia ukuwe Mkristo? Wache wale waliokubali wakaitwa, au ni story yao. Wapi Biblia inasema kuweni Wakristo?
Sasa kama Biblia yenyewe uiamini na inasema vile, sasa itakuwa
Ataiamini, ataiamini.
Sasa mimi naamini, nitaiamini, wala hatuna shida, wala usituhepe.
sasa kwamba
Wapi Biblia inakubalia watu wakuwe dini yao Wakristo?
kama lile andiko kwanza unakatana nalo kwamba wale wanafunzi waliofunzwa kule Antiokia waliposadiki yale maneno waliitwa Wakristo.
Gani? Wala silipingi kabisa, wala sipingi, kwa sababu lete imprimatur waliitwa Wakristo, tena mwenye aliwaita ni wapagani. So mimi sina haja niitwe na wapagani, na haja niitwe na Mungu. Sasa kwani mpagani ndio ananichagulia dini? Ni kweli waliitwa Wakristo, lakini waliitwa na wapagani, so itakuwa ni dini ya wapagani ndio wametengeneza. 11:25 piga andiko 11:25, pole pole na tuende usikie.
Inasema 11:26 inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ni kweli waliitwa Wakristo, waliitwa na nani? Hapo hapo teremka ufafanuzi yake.
Wakristo, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Imprimatur.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia.
Sikiza, kumbe Ukristo hiyo unaniambia ni kuwe ni jina la kipagani walilotumia wapagani wa Antiokia. Sasa hivi mimi kuwaita wanafunzi wa Yesu, hivi mimi niwe proud ati kwa sababu wapagani wamenitengenezea Ukristo, niwe Mkristo kwa sababu wapagani wamenitengenezea? That's why siwezi ingia mahali wapagani ndio wametengeneza. Ndio nikakuuliza kwa Biblia, wapi Biblia inasema kuweni Wakristo?
Sasa kwani
Teremka, teremka maelezo yake, teremka.
Usikonde, usikonde,
Alafu huyu ndiye anarudi,
sasa
usikonde.
teremka usikie.
tena
Alafu tena ujiandae.
Tena wapagani walijua hilo jina Ukristo kama nini?
maelezo
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Teremka.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Sasa walijua hii ni ukoo. Ndio wakasema watu wacha tuwapatie hii jina. Sasa apart from wapagani kuwaita Wakristo, je, Mungu kwa kinywa chake asaita watu wote Wakristo?
hapo kwanza ndio hatuelewani. Kwa sababu gani? Hapo unasoma ufafanuzi, si pati ya andiko, si sehemu ya Biblia.
Kwa sababu andiko iko na upungufu, haijatuambia nani waliwaita Wakristo.
Hiyo si sehemu
Kabisa, nimekubaliana kwa sababu nayo Biblia iko na mapungufu, haijatuambia nani aliyewaita Wakristo.
ya andiko.
Rudia 11:26.
Andiko limesema waliitwa Kristo. Swali ni nani?
Waliitwa, lakini haikusema nani aliyewaita.
Hapo juu nani umeanza kusoma habari za nani na nani?
Za Barnabas.
Narudia tena.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Asante.
Ikawa kwa muda mwaka mzima
Huyu ni Barnabas na Paulo.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo, waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Nani aliyewaita Wakristo?
Si wale waliokubali, wale waliowafunza kwamba unapokubali kumfuata Yesu Kristo unaitwa Mkristo.
Nani aliwaambia swali ni moja tu ili watu waelewe, hata watazamaji.
Wewe umefuata
Aliyewaita Wakristo nani? Kwa sababu tunaambiwa na mara ya kwanza wanafunzi
aliyewafunza. Aliyewafunza.
wapi andiko aliyewafunza ndio aliwaita? Maanake aliyewafunza, arudia andiko tusikie kama ni mwenye aliyewafunza ndio amewaita.
Kwani nani amewafunza hapo juu?
Au tuanzie 25.
Sasa penye utaanza.
Pole pole, rudia.
Hata alipoku
Hey, na ndio nikahama Ukristo. Ukristo kueleza ni kama yani ni kama sijui hata nitakwambiaje. Yani kuelezea mtu, na ndio unaona saa hii Wakristo imekuwa Kenya, hata serikali wamesema wataanza kuwachunguza Wakristo. Saa hii Migori Wakristo wanafungwa nyororo kwa miguu. Wamechukuliwa na polisi wakapelekwa hospitali.
Acha mambo ya kucheza, mambo ya
Tulia. Hapa wamepelekwa, huyu anajua ni mtu anafanya utafiti. Migori kumetokea Shakahora, tena serikali imewachukua inawapeleka hospitali, ati wanakataa kunywa dawa ati wakaone Yesu. Hiyo ni imani ya kijinga, wanafaa wachapwe makofi.
Si ya Biblia, si ya kibibilia hiyo.
Ni kweli, lakini ya kanisa.
Si ya kanisa.
Ala, si ni kanisa imetolewa hapa Migori?
Sasa kwa mfano niliwauliza swali.
Kwani hujaona news shua? Wacha tusiende huko, maliza hapa. Mimi najua hiyo utaikata.
Na wewe
Iko hata ni jana, sio juzi,
Niliwauliza swali.
habari uone.
jana wamepelekwa hapa hospitali tena, Land Cruiser inabeba tena. Ule mkubwa wa polisi anasema hizi makanisa zinafaa zichunguzwe, maanake watakuja kuwaua watu bure. Wanafunga watu nyororo ati wasitoke nje wakafanye dhambi, alafu wanaambiwa ukigonjeka malaria usiende hospitali ati Yesu atakuponya, na wanakufa wanazikwa pale.
Wanakufia huko ili wasifanywe dhambi tena.
Sasa inakuwa serikali sasa kucontrol makanisa ni ngumu. Ule mwingine naye anazaba Wakristo makofi hapa. Hapa hapa anasema ati ni makofi ya kutoa dhambi.
Iko wapi kwa maandiko? Iko wapi kwa Biblia?
Sasa kwanza haipatikani hata nani aliwaita Wakristo.
Ala, sasa
Sasa fanya hivi, tulia. Na wewe ndio unitafutie kwanza nani hao aliwaita Wakristo, alafu utakuja nao tu.
ni sawa.
Tulia tu nimpate huyu kaka kidogo nizungumze naye. Naona ni kama mchungaji kidogo. Alafu kesho uje mapema na uje na hiyo hoja. Karibu sasa.
Mzee.
Wewe
Mimi ni Mkristo.
Mkristo dini au kusema tu?
Ah, si dini.
Sio dini?
Si dini.
Kumbe Ukristo sio nini?
Ukristo sio dini.
Rudia hawa Wakristo wasikie. Unajua hawa watasema mimi ndio nasema hawa. Hawa bishi nikwambia Ukristo sio dini, mnanionea. Ukristo sio?
Ukristo sio dini.
Asante sana. Ako wapi yule alikuwa ananibishia? Sijui kama ndio huyu Ukristo sio dini amesema. Haya. Kama Ukristo sio dini. Amesema ni Mkristo, amesema Ukristo sio dini. Tulia hapo wala usipatwe na pressure bure. Kabisa. Haya, lete swali sasa. Kama Ukristo sio dini, na ndio unaona tunawatoa mahali hakuna dini tunawapatia dini. Kwa sababu ukikaa bila dini maneno yako kwanza hayana maana. Hebu lete swali.
Nilikuwa na swali yangu ilikuwa moja. Ulikuwa umesema nani aliwaita Wakristo na
Sio umetuambia Ukristo sio dini. Sasa kama Ukristo sio dini, si tumeona ni kitu hakuna, hiyo umemaliza.
Ushamaliza maneno.
kuna katikati ya
Wewe mwenyewe umetuambia Ukristo sio dini. Alafu tena unataka kutetea Ukristo. Na ametuambia hata hatujamaliza dakika 3.
kuna dini na kuna Ukristo. Hizo ni vitu mbili tofauti.
Na Ukristo ni nini kwani? Ati kuna dini na Ukristo. Kwani Ukristo nini?
Kuna dini na kuna Ukristo. Hizo ni vitu mbili.
Na Ukristo sio nini?
Eh?
Ukristo sio dini.
Ukristo sio dini.
Alafu sasa Ukristo sio dini. Wewe leta swali lingine ambayo uko nayo.
Ushamaliza maneno.
Hiyo tusamaliza, si dini.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana kaka.
Sikia.
Ubarikiwe sana.
Sikia, Ukristo ni ukoo.
Ukristo anasema ni ukoo.
Na ni ukoo.
Sasa sisi hatuwezi fuata ukoo.
Na ukoo ni ukoo wa Kristo.
Sasa sisi hatuwezi fuata ukoo wa Kristo, tuna ukoo wetu. Kama mimi Mkikuyu na ukoo wangu.
Si ndio hiyo sasa?
Sasa nitafuataje ukoo wa mtu mwingine? Tena itakuwa ni mchezo. Yaani wewe ufuate ukoo wa mtu mwingine wakati uko na ukoo wako.
Kila mtu ana ukoo wake.
Yes.
Kila mtu ako na ukoo wake bana.
Kama for example, siwe ni Muislamu.
Mimi ni Uislamu si ukoo. Uislamu ni dini. 3:19 Qur'ani. Wewe. Wewe Uislamu dini. 3:19 si ukoo.
Uislamu si ukoo, Uislamu ni dini. Huyo anatuambia Ukristo ni ukoo, na mimi na ukoo wangu bana, na yeye ako na ukoo wake. Ukoo wangu unaanza na babu na nani. Sasa huyo anatuambia Ukristo ni ukoo wa mtu bana. Wewe unafuata ukoo wa mtu unaacha ukoo wako? Unajua huyu ni mchungaji, anaweza kukupatia dhambi, atakupa dhambi.
Mimi si mchungaji. Mimi si mchungaji.
Wacha kwanza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu,
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi Uislamu ni dini, si ukoo. Na ni kweli kama wewe unasema Ukristo ni ukoo, inaonekana wewe ushachunguza ukajua ni ukoo, si dini pale. Na ukoo ni watu tu wamefariki wale kabla.
Wewe umefanya uchunguzi sana.
Kama mimi ukisikia ni ukoo wa fulani, babu yangu alifariki ikaja hivyo, ni ukoo wangu huo. Na ukoo wangu huwezi kuwa huko kwingine, na ukoo wangu mwingine ana ukoo wake, na Yesu ana ukoo wake, kuna babu yake, kuna nani ukoo, na iko ukoo wa Yesu. Moja moja kitabu cha Mathayo.
Huyu anajua huyu.
Huyu anajua anafuata ukoo, hafuati dini.
Ameshafanya uchunguzi.
Sasa tunataka kumtoa kwa ukoo tumpe dini. Moja moja kitabu cha Mathayo.
Moja moja. Kitabu cha ukoo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kitabu Ni kweli ni ukoo. Sasa wewe hufai kufuata ukoo. Wewe umesema ni ukoo.
Na mimi nimesema nini?
Hivyo hivyo mimi nimekubali ni ukoo, lakini huna dini. Sasa wewe unafaa ufuate dini, si ukoo za watu.
Na Biblia imesema nini?
Imesema ni ukoo, lakini wewe hufai kufuata ukoo za watu.
Na ukoo wa nani?
Ukoo wa Yesu.
Ukoo wa Yesu Kristo.
Sasa wewe utafuataje ukoo wa mtu? Mtu ana maisha yake ile na ukoo wake. Sisi tunafuata dini ya Mwenyezi Mungu tofauti na ukoo. Manake wewe si ni Mkamba ama kabila gani? Au uwe kabila gani? Katika kabila yenu kuna ukoo wenu, na ndio unasikia uko wapi ukoo wa fulani, unaambiwa ndio huu. Ukisikia ukoo wa fulani ndio huu ukoo wao, wanataja babu yao, babu yao. Hata hii ukoo imetajwa babu zao, wewe babu yako hajatajwa. Hebu sikia ukoo hiyo inatajwa babu gani?
Sikiliza ukoo.
Babu yako hajatajwa hapo, ni koo za watu.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi,
Sikiza baba yake anaanza kutajwa, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
mwana Ibrahimu. Ibrahimu niende 16 kabisa.
16 16, sikiza. Uko hiyo usikie venye inaenda.
Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu, anatajwa mababu zao.
mume Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Mumeo Mariamu aliyemzaa Yesu Unasikia sasa wewe hapo hakuna jina ya Wambua. So jina ya babu yako ilisaulika. Sasa wewe unafuata koo za watu. Fuata dini ya Mungu 626 Qur'ani. Wewe umekuja kufuata koo za watu hapa. Koo za 626 Qur'ani.
Na umefanya upekuzi sana.
Huyu amefanya upekuzi, nimewambia huyu ni mchungaji msimu.
Mimi sio mchungaji.
Uko na cheo gani?
Mimi sio mchungaji.
Uko na cheo gani Ashama?
Si Asha.
Ni dikoni au?
Mfagiaji tu. Au diko nao mfagiaji?
Ni mfagiaji hapo.
Oh, mfagiaji pale kanisani. Asikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu Yaani dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyonyooka. Na Uislamu si ukoo. Uislamu hata sio ukoo wa Ibrahimu. Kwa sababu ukisema ukoo ni kumaanisha babake, babu yake. Hapana. Uislamu tunaambiwa ni mila ya Nabii Ibrahimu, si ukoo. Ni mila, maanake vitendo alivyokuwa akivifanya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Hakuwa katika washirikina nini, mambo kama hayo. So lete swali lingine, dakika 20.
Okay, swali yangu nilikuwa nataka mnifafanulie hapa kwa Biblia. Mlikuwa mmeuliza ule
Ule hasa jibu yake, manake yeye alikuwa anatetea kanisa, alafu tulipofika pale akaingia Ukristo, na wewe ukaja ukapasua barika ukasema Ukristo sio dini. Yeyote ako hapa anasema ni Mkristo ajue sio dini, na sio mimi nimesema, kaka kasema hapa, ambaye ni mfagiaji kanisa kasema mwenyewe mfagiaji kanisa.
Umesaidia sana na
Sasa
Unaona, ametusaidia kwa sababu lau tungesema sisi tungeonekana wabaya, lakini aliyesema Mkristo mwenzenu kasema Ukristo sio dini.
uchunguzi.
Kaka usije ukakasirika bure. Kaka akasema na anarudia, ako hapa na anarudia tena, anasema Ukristo sio dini.
Sio mimi, hata Biblia yenyewe imesema Ukristo ni ukoo na ni ukoo wa Yesu Kristo.
Inasema Ukristo sio dini. Si nini? Si di?
Sio dini.
Alafu si unaona ni kaka anasema sio mimi, ni yeye anasema 6:6:20 Timotheo. Amesema Ukristo sio dini, maana yake hana dini. Sikiza Biblia nayo inasemaje. Msije mkanikombanisha bure. Kaka yuko hapa kasema Ukristo sio dini. Sikiza 6:20, 6:20 Timotheo, yeye hana dini. Sikiza naye Timotheo anaambiwa namna gani?
6:20.
Timotheo wa kwanza inasema, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Ewe Timotheo, Ala, nayo Biblia inasema tujiepushe na maneno yasiyo ya nini?
Yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Yasiyo na So ukiona mtu hana dini, maneno yake hayana nini?
Sio hivyo, hajamaanisha hivyo.
Ala, rudia, rudia. Unajua sio mimi nimeandika, rudia usikie.
Hajamaanisha hivyo.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana, na wewe huna dini.
Sikiza kwanza.
Ngoja, wewe umetuambia Ukristo sio dini, maana yake huna dini. Malizia.
yasiyo na maana.
So ukiona mtu ambaye hana dini, maneno yake hayana nini?
Wewe ndio unanikoroga. Sikiza. Sikiza. Ulikuwa unaniuliza
Wewe uko na dini wewe? Wewe uko na dini? Wewe uko na dini?
Dini, lakini
Uko na dini wewe?
Inaitwaje?
dini ni kanisa. Sikiza.
Sikiza tena ananiambia dini ni kanisa. Wewe uko na dini, dini yako inaitwaje?
Mimi sina dini lakini
Wewe huna dini na Biblia imesema kama huna dini maneno yako hayana nini?
wewe sasa
Si wewe unafuata ukoo, wewe huna dini unafuata ukoo. So karibu kesho na ufanye hiyo research uniletee kesho, uje mapema. Maanake wewe nimeona ni kijana mzuri, unasema ukweli haufichi. Umetuambia Ukristo sio dini, tulikuwa hatujajua vizuri, lakini umesaidia. So njoo kesho, kesho mapema.
tupatane kesho.
Njoo ubomoe kabisa, wasiwe na wasiwasi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru.
Mapema bwana.